Kishafika na nataka umuulize. Baada ya kitu kama kile, nilinyanyuka usingizini nikamwambia kile nilichokuwa nakiota hapa nadhani wewe unakijua na unakifahamu kabisa. Akaniambia ndio. Basi nikamwambiaje, hili swali nataka kukuuliza na imani kuna sehemu utakuwa umeshalijua na kuna sehemu utakuwa hujalijua. Akanambia kile unachotaka kuniuliza wewe mimi nimeshakijua, labda nikupatie majibu tu. Nikamwambia ndio, nataka nikujue kiundani zaidi, maana mara ya kwanza tumekutana kwenye poli kule, mara ya pili ulikuja hapa nyumbani, na mwisho wa siku ukawa mzoefu wa hapa. Bado yule popo hajanijibu chochote kile, kwamba ndo anijibu swali nalotaka mimi kwamba nijue kiundani zaidi. Yule popo akanambia kabla ya kuja mji wa giza, basi mimi nitakuja nikupe majibu haya, maana ukitoka mji wa giza utakuja uende mji uliopotea, na ukitoka mji uliopotea basi utakuja uame hapa, na siku utakayohama hapa, kumbuka kabisa ndio siku utakayekuja kumchukua yule bwana aliye na adhina kule mji wa giza, na kuna mambo mengi sana atakutokea. Nikaona bwana popo ni kama vile mtu ananitabiria kitu, lakini hataki kunijibu kile nilichomuuliza mimi. Nilimkazia macho nipate kujua, lakini nilimwona anasimama kama vile kuna kitu anaogopa. Niligeuka kuangalia kule alikokaa akiangalia yule popo, niliona yule bwana watatu wamesimama. Baadaye yule popo aliondoka. Unajua mtangazaji, yule popo tangu ameondoka pale sikuja kumuona tena. Tofauti na siku ambayo nimetumwa mimi mji wa giza, ndio siku ambayo nilimkuta yule popo kaning'inia kwenye ule mti pale, na nilikuwa sijamjua, na aliyefanya nimjue ni yule bwana mdogo alienda naye akaning'inia pale. Ndipo hapo nilipomtazama nikaona yule popo, lakini sikuweza kumtazama vizuri yule popo kujua ndio yeye kwa haraka haraka. Lakini alipokuwa akija mara akinikia mabawa yake, nimefanya hivi, anakuja ananizinga nisionekane. Ndipo baadaye nikaja nikajua huyu ndio yule popo. Kwa kweli mambo kama yale yalinifanya mimi nisimame niwafuate wale mabwana kwa hasira. Nikamwambia mbona huyu bwana nilikuwa nataka nimuulize kile ambacho alikuwa ameniahidi na nipate majibu yake, na maona nyie tukakimbia. Wale mabwana wakaniambia huu sio wakati wake, ni haraka sana kujua. Nikamwambia ni haraka kujua? Akaniambia ndio. Wakaniambia mchungaji wa kwanza umeshamsaidia, sasa anakuja mchungaji wa pili, naye pia unatakiwa umsaidie. Unaona kitu kama hicho? Na alikuja mchungaji wa pili kweli, na alitoka mbali sana. Lakini shida yule mchungaji alikuwa amejia nguvu na yale maji. Inamaanisha kwamba ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na wale mabwana muda mrefu sana. Sasa sikuweza kujua kwa nini ikashindwa kwenda kwa mtu ambaye alikuwa akimsaidia siku zote, kaja kwangu. Nami nilimuuliza yule mchungaji, lakini yule mchungaji aliniangalia kutaka kunijibu, yeye alikaa kimya. Nikajua tayari ana hofu ndani ya moyo wake kwamba kwa kile kitu ambacho anataka kunijibu. Lakini baadaye yule mchungaji alikaa kimya akinitolea macho, Nikijua ananiangalia mimi, kumbe kuna kitu alikuwa akiangalia nyuma yangu. Huwezi kuamini, nilikuja kugeuka nyuma yangu ndio nilimkuta yule nyoka mwenye vichwa saba yuko nyuma yangu. Nikajua tayari kumbe mchungaji anamuogopa nyoka huyu. Na hata siku nilipotoka kwenda kumtembelea mchungaji kule kanisani kwake, nilikuta ile alama ya nyoka kaichora kwenye kile chumba chake cha siri. Nilikuta imechora ile alama. Nikaja nikaitazama vizuri, hata ile nguo yake anaivaa, hata kwenye vidole vyake kuna ishara alizochora, lakini za ule nyoka ambao mtu kutazama kwa haraka ukajua ni ngumu. Ndio maana akifanya miujiza, akifanya hivi watu wanaanguka, akifanya hivi watu wanaanguka kule, akifanya hivi kinatokea hiki, kwamba anafanya miujiza, kumbe uongo mtupu. Basi nilimwangalia mimi yule nyoka nikajua kwamba huyu nyoka ndo anamfanya huyu asizungumze kitu. Basi mimi nilimkabidhi vitu vingine pale, mkabidhi na ile nguvu nyingine, alitoka. Baada ya kutoka niliambiwa nimsindikize. Wale mabwana, mwana alikuwa nje pale. Nilimsindikiza. Huwezi kuamini yule mchungaji naye alikuwa na uwezo, nguvu ya kupotea pale. Kiza kidogo nikapotea paka hewani. Baadaye mimi nilimwachia njiani, nikaa nimegeuka, nimerudi. Lakini wakati narudi njiani niona wanafunzi wale ambao walishakuja kwangu mara ya kwanza. Walikuwa wakipigana, lakini sikuweza kujua wanapigania nini. Ilibidi niteremke pale. Walishangaa tu nimeshafika kwao. Yule mmoja nikamuuliza nini shida? Mmoja aliniambia kwa sababu huyu mwenzangu kila siku nikimshinda, lakini leo ndo kaamua kuja kunivizia njiani na kunifanyia vurugu. Nilimwambia yule mwenzake, nikamwambia sikiliza, uwezo aliopewa huyu ni mkubwa, wewe utakuwa ongeze bidii, na ikibidi huyu awe rafiki yako wa karibu akufundishe vile ambavyo vijui, lakini mkiwa maadui hamwezi kufika mbali. Jaribu kumsogelea mwenzako na yeye akufundishe kila ambacho wewe ukijui, na wewe umpe kila ambacho yeye akijui. Basi mimi na imani hata hizo nafasi mnazogombania mnaweza mkawa mnajikuta zinakuwa za kwenu. Kwani mko darasa moja? Akaniambia hapana. Nikamwambia sasa huyu mkondo huyu anaweza kuwa namba 1 na wewe mkondo mwingine ukawa namba 1, lakini mkazidiana tu max. Kajikuta anakuwa namba 1 anakuwa namba 2. Lakini kuviziana njiani hivi na mnakaa sehemu moja haipendezi. Wale wanafunzi walitokea kuwa wananikubali sana kwa kile ambacho nilikuwa nikiwashauri, japokuwa wazazi wao walikuwa hawana imani na mimi, walikuwa wakiniona ni mganga mmoja mbaya. Lakini mimi sikusita kuwasaidia wale. Sikusita kuwa nawasaidia, sikusita kuwa nafanya chochote kile. Basi kuna siku mimi nilitoka nikaenda kutembelea kule guest. Kuna mtu ambaye nilikuwa nataka nikamchukue mimi kama mimi nimpeleke. Alikuwa akifika usiku huo. Nilikaa pale stendi mpaka majira ya saa 6 hiyo gari haijafika. Kufika majira ya saa 7:30 ilifika ile gari. Na uwezo kuamini gari iliyofika ni ile gari ambayo ni mimi nilimpa yule bwana. Nikamtajirisha, ilifika yule bwana akateremka. Nilimchukua yule bwana pale pale. Tuliingia naye paka mle guest. Tulichukua vile vyumba. Basi ilipofika usiku mimi ninyanyuka na yule bwana mle kutoka naye kule ndani. Maana alikuwa ameshasinzia. Basi yule bwana nilinyanyua usiku kule, nikaa nimeondoka naye. Peleka moja kwa moja mpaka kule kuzimu. Baada ya kufanya kitu kama kile, yule mkuu kule kuna kitu ambacho kwangu alikiona kwamba naweza nikafanya. Na kwa nini naweza nikafanya? Kwa sababu ameona kazi yangu inampa manufaa fulani. Basi akanambia ikitapofika wakati wa kwenda mji wa giza, basi kuna baadhi ya watu watakuwa wawe karibu yako na wakuangalie sana, usije ukaingia katika sehemu ambazo ni hatarishi. Alipozungumza maneno kama yale, nilikumbuka maneno ya Bwana Popo alichozungumza kitu kama kile. Nikajua kumbe Popo na yeye ni mtu anayetumikishwa, ni mtu anayetumikishwa tu. Ndio maana anakuwa ni kigeugeu mara huku mara kule mara huku. Basi mimi niliondoka kule usiku ule mpaka nyumbani kwangu. Na sharti ukitoka kule ukishafika lazima utoke unajitafuna, lazima kipande cha nyama uwe nacho pale au ile damu upewe unywe. Basi nilitoka nyumbani kwangu ile usiku nikafika nikalala. Lakini nimelala, njozi ambayo nilikuwa nikiiota usiku huo haikuwa sio rafiki kwangu. Ilikuwa sio njozi rafiki kabisa yani. Ambayo ilinifanya niamke usiku huo na kuanza kujutia na kukumbuka mbali sana. Unajua mara nyingi nilikuwa nikiota njozi nyingine inakuwa ni ya ukweli na nyingine lazima kitu kitokee, lakini njozi ilikuwa ikinikumbusha familia yangu. Niliota familia yangu, nipo na familia yangu, tumekaa zungumza, mke wangu akilalamika, nilinyanyuka bwana nikakaa. Nilijutia sana siku hiyo. Yaani nilikesha nimekaa tuseme nikiwa nawaza, maana mambo kama yale yashatokea nyuma, alafu nakuja nayaota, ilikuwa kiniumiza sana. Basi ilipokucha asubuhi, nilikuwa na shughuli za shambani, nikaa nimeenda pale. Lakini wakati niko shambani kule, kuna mzee alikuja akaniambia, bana kijana wangu, mimi na eneo langu naliuza, maana naona kijijini hapa sasa hivi mambo siyawezi, nataka nihame. Siku sita yule mzee nimwambia, bana ni shilingi ngapi ile mzee, tukaenda tukapigana hesabu, nikamtolea idadi ya ng'ombe wa ile zile hela alizokuwa anataka yule mzee, na akatafuta sehemu akaenda akawauza akapata ile pesa. Basi ile eneo lilikuwa la kwangu, na lenyewe pia nilifanya sehemu ya kufugia. Yaani mambo yalikuwa yakifanyika kwenye kile kijiji, na maana kila mtu alikuwa akijua kwamba huyu bwana ananunua na anatusaidia sisi, na ndivyo ilivyokuwa. Baadhi ya watu pale sikutaka wapate shida. Baada kama miezi miwili niliambiwa niwaite wale watu wote na waganga wenzangu wote kwamba ni mkutano mkuu niwaitishe. Niliwaita kweli, walikuja tukakaa. Kila mmoja alitaka afanye kile kilichokuwa kinatakiwa, lakini kuna baadhi ya wengine walikuwa wakifanya mambo ambayo yalikuwa hayatakiwi. Na ndio maana wengine nilikuwa niambiwa niwape adhabu. Lakini mimi kumpa adhabu mtu kwangu ilikuwa ni ngumu. Naweza nikampa mtu adhabu na asitekeleze, lakini nitakuja niamrishwe tena, hii adhabu uliyofanya kwa huyo haistahili, haikuwa ya kwake, muongezee adhabu. Lakini mtu anaweza kumpa adhabu kwa huruma tu. Mara ya kwanza kwa natoa adhabu kwa huruma sana, lakini baada ya kujua kwamba kuna watu wengine ni washenzi, basi ilibidi umpe adhabu ya kumkomoa. Na mimi nilikuwa nikifanya hivyo. Tulitawanyika, nafika tu nyumbani kwangu bwana, huwezi kuamini, namkuta yule msanii ameshafika pale, na wakuta na wale jamaa wale matajiri ambao nimewapa wale kwenye viwanda wameshafika pale, na ule bwana kwenye basi ameshafika, hata na wale wengine watu wengi wenye vyeo walikuwa wameshafika pale, na wengi walikuja kuleta shukrani kwangu mimi, ambazo kiasi kwamba niliwaangalia mara mbili mbili, nikasema na maana hizi shukrani mngekuwa mnanipa mimi, niko kwenye ulimwengu wa watu, ningechukua hata nikagawia watu baadhi. Sasa mnaniletea huku baadaye na yaache huku huku mimi kweli. Basi inibidi nipokee, sikuwa na jinsi. Bwana akawa muondoka. Tulikaa pale kwangu na watu wachache sana waliokuwa wamebaki pale mpaka majira ya saa 12. Saa 12 kuna mama ambaye alikuwa siku anaenda kumuogesha dawa njia panda, ibidi nifanye hivyo. Nimetoka na mfanyakazi wangu mmoja na dawa, kaenda njia panda pale, mama nikaa nimemuogesha zile dawa. Na yule mama kuna kitu alikiomba kwangu mimi ambacho sikutaka kumpatia kwa haraka haraka. Unajua mtu anakuja kwako kutibiwa, alafu mwisho wa siku naye anakuambia mimi nataka unisaidie.
Labda niingie kwenye uchawi alafu naona hapa kwa haraka haraka. Mara nyingi vitu kama hivyo nilikuwa sivipendi kuwasaidia watu, maana najua watanyanyasa wenzao. Lakini ilikuwa ni lazima nimpe. Napoambiwa mtu anayekuja kuomba kitu kama kile, mpe haraka. Lakini bwana anza kupiga hesabu, huyu hayajui madhara yake. Nitakupa uchawi ndio, nitaambiwa nikwambie utoe mtoto wako, utaweza? Au unaona tu watu wanachukua, wanaenda, wanachukua, wanaenda, hujui wanatoa sadaka gani. Kila unachokiomba kwa wale mabwana kina masharti yake na ni lazima uyalipe. Basi yule mama nilimuogesha pale, baada ya hapo alikuja kuomba kile kitu, sikutaka kuomba kwa haraka haraka, nikamwambia mnenda, nitakuja nifikirie. Na mimi sikutaka hivyo hivyo. Lakini yule mama alikuwa na king'ang'anizi sana. Nikaona huyu au katoka kule kwetu nini, maana ubishi ndio nao mimi na alionao huyu mama ni kama vile tumetoka mkoa mmoja. Ibidi nimuulize yule mama, akamwambia na wewe bana vipi? Akaniambia mimi nimetoka huu hapa nilipo ndio nilikozaliwa hapa. Kwa hiyo baba mimi nisaidie, na mimi nataka usiku niende naruka naenda narudi. Nilimwangalia yule mama sikumaliza, baadaye nikamwambia sasa wewe nenda, ipo siku utakuja nitakukabidhi mikoba hiyo unayoitaka. Yule mama aliondoka. Basi kesho yake mimi nikaa nimeondoka, maana nilikuwa nimeshaitwa kule kuzimu, nikaa nimeenda, nimefika tu naambiwa bwana, yule bwana mchungaji aliyekuja ukampa vile vitu, kuna mtu huwa anamsaidia, lakini yule mtu kwa sasa hali yake ni dhaifu sana na imebidi tumtoe. Kwa hiyo baadhi ya watu wake wengi watakuja kwako wewe, na wewe ndo watakuwa uwasaidie sasa. Kwa kweli ni watu wengi sana walikuja baada ya siku mimi kutoka kule. Ilibidi niwashangae kwanza. Unajua kushangaa, unaweza ukashangaa kitu mpaka unashindwa kujua kwamba hawa wanatokea wapi. Ndio maana wale mabwana pale niambiaga nijenge nyumba ya vyumba vingi sana, nikaa nimejenga chumba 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 chumba, kumbe walikuwa na yao jambo, wanajua kabisa kwamba huyu kuna watu watakuja ni wengi wa wakazi wa hapa. Basi mimi niwapokea wale watu na huduma zilikuwa zinaendelea kama kawaida, na kuwapeleka kwenda kulima ni kama kawaida, na yale mentunge yale unayachukua hivyo, yani mambo mbali mbali. Lakini kesho yake yule bwana akaniambia, kesho wewe unatakiwa uende ukalete pesa na maduka nielekezwa. Sasa kwenda kupaka kuchukua pesa kule lazima uende kama vile msukule fulani, na kuna mafuta maalum ya kupaka. Na mimi nilifanya hivyo, kapaka yale mafuta, nimeenda na duka la kwanza nikachukua, la pili, yale maduka yote akatimia. Lakini baadaye niliporudi, nilipofika, nilipozibwaga zile pesa kwenye kilinge pale, kwamba nisubiri labda kuna mtu atakuja azichukue zile pesa, zilikuwa kama vile zinateketea moto, kumbe ndio zinaondoka hivyo. Lakini baadaye nilimwambia, mimi hii kazi unanituma bana, kuna watu wa kufanya, sio mimi. Akanambia kila agizo nalokuwa nalitoa wewe utakuwa ufuate na utekeleze. Unajua mwanzo nilikuwa nikifanya kazi zingine za ajabu ajabu sana, na wao sio kwa kipima akili yangu sijui ni vipi, lakini nilisema hawa watenda nao sawa tu, ipo siku watakubali sheria. Na ndivyo ilivyokuwa. Basi nilifanya ile kazi na wale watu pale nilikuwa nikiwatibu, na ndio mwanzo wa kuwatibu wale watu. Lakini siku ambayo nilianza kuingia rasmi kwamba ndio siku hiyo nataka niondoke nende mji wa giza, ambako twende tukamtoe yule bwana ambaye alikuwa akinisumbua sana, akiwa na uwezo wa kujigawa. Alikuwa ni mtu mmoja hatari sana, kama ni mtu aliyechukua adhina. Hiyo siku nakumbuka mara ya mwisho kuna mtu aliyekuja nikamtawaza, na alikuwa akihitaji uchungaji, nilimpa, na ndipo nilipoanza kufanya hiyo kazi ya mabwana kwamba sasa ninatoka na kuwa na uwezo wa kuingia mji wa giza, narudi nafanya mambo mengine tena.
Na wale mabwana walipozidi kuniamini zaidi, na kile nilichokuwa nikifanya kwao kilikuwa kinaonekana, na walizidi kuniamini. Sikuwa na jinsi kutokana na ile hali, maana wao ndo wanataka nifanye vile, na ili niendelee kuwa mwaminifu kwao zaidi. Basi ilifanyika hivyo, na wale watu nienda kuwapa huduma, na niliwapa huduma, wengine walikuwa wakiondoka, wengine walikuwa wakija. Lakini kesho yake mimi nilitoka nikaenda kumfuata simba wangu kule alikokuwa. Maana simba nilikuwa yule mara nyingi yeye akachukua mtu lazima nilikuwa nimkute ndani kwangu, kashafika siku nyingi. Yule bwana aliniambia huyo simba ni wakati wa kumtoa. Ni kweli nienda yule simba kule polini, nikafika nikamtoa. Na sikuweza kujua kwa sababu gani yule simba nimemtoa, maana yeye ndo alisema. Na kweli nikamtoa. Maana alikuwa ni wa kutengeneza, nilipofika pale nikatengeneza kama jinsi nilivyokuwa nimemtengeneza. Mpaka ile picha yake irudi pale pale ukutani. Nilishukuru kwa lile, maana nikajua kabisa wale watu wa kule wamekaa kwa amani. Lakini sikujua yule bwana akafanya vile, kumbe ndo tayari naingia kwenye section ya kubadilishwa kazi hivyo. Na maana napanda ngazi sasa. Maana mimi nilijua labda ndo kazi inaisha. Mimi ndo nilikuwa napanda ngazi vile sasa, natoka chini naenda juu. Maana hata wale mabwana ndio wasaidia, wale wasanii, wale wenye magari, wenye nini. Ina maana kumbe uwezo wangu ulikuwa ni mkubwa, ndio maana walikuwa wakija mara nyingi, walikuwa wakiambiana sana, walikuwa wanakuja, sio wao tu, wengi walikuwa wakija. Kwa hiyo nilijikuta nafanya ile kazi bila kuchoka. Yaani usiku naenda, mchana rudi hivyo. Mpaka ile siku ambayo ilifikia sasa kama ndo tamati kwamba leo wewe utaanza kazi hii hapa. Kwa mara ya kwanza kabisa nimechukua na wale mabwana, tumeondoka tumeenda kule mji wa giza. Ambapo siku nilienda siku ya kwanza mzee, nilikutana na kipengele kikubwa sana, nadhani nisimulia pale. Kwanza ni somo nilibidi nipewe. Maana hata huyu bwana mdogo nilikuwa naye mara nyingi alikuwa ni mtu wa kujificha sura yake, na maana ni mtu alikuwa amevaa vitu fulani vimeficha sura. Lakini ile siku ile tumeenda, siku ya kwanza nimeenda kule kule mji wa giza ambao watu walikuwa wanaenda kuhesabu masaa kule, mpaka wanahesabu masaa ya kupitia kuku, kuku anapowika ndo masaa yake. Ni unajua ni saa fulani tofauti na huko na kwa nimetoka. Ni hiyo ugumu sana, na ndio siku ya kwanza na yule bwana mdogo kuja kunifundisha sasa. Nipo mtazamo yule bwana mdogo akinifundisha, lakini baadaye ndo akakuja kuniambia mimi nilikuwa nawe kuanzia kitambo sana. Ndo nikamkumbuka yule bwana mdogo, kumbe ni yeye. Bwana mdogo naenda kumtambulia pale ile siku tumeenda mji wa giza. Basi mambo yalikuwa ni hapa na pale. Basi ile shamba nilikuwa nimeinua kule siku hiyo, mimi nikaenda nikapeleka mifugo yangu baadhi kule, tukatengeneza na mazizi vizuri, na baadhi ya walinzi nikale nimewaacha kule na vyakula nini. Mengine nikaa natengeneza sehemu ya magara kutunzia vyakula ili watu wasije kupata shida, maana wageni kwangu walikuwa ni wengi. Basi nakumbuka hiyo siku niko nyumbani, alikuja mgeni wa kike. Alipofika yeye shida yake kubwa tu ni mtu ambaye alikuwa ameshatafuta mtoto kwa muda mrefu hajapata. Alikuwa akilalamika sana yule mwanamke. Na mimi nilimwambia ukihitaji mtoto naweza kukupatia. Na nilimsaidia vile alivyokuwa anataka yeye. Basi nilimwambia wewe nenda tumia dawa hii mtoto utapata. Ila mimi niwaambieni tu, sio kwamba sio lazima usiende kwa mganga eti kwamba kupata dawa. Kuna dawa za kupewa unakunywa kweli unakuwa mjamzito. Na kuna dawa za kupewa wewe ulishaitwa siku nyingi. Utazaa kiumbe lakini wewe utaona ni cha kwako, lakini sio kumbe sio cha kwako. Ni kumbe cha watu wengine, watu wanahitaji wafanyie ya kwao. Na kunaweza kuja kwa mganga akakupa dawa kama dawa tu ya kawaida, ila kweli ukaenda ukasaidiwa, kama ni michango ikaisha na ukapata mimba ukajifungua. Na ukajifungua mwanadamu wa kawaida kabisa, ana hali nzuri na anafanya vitu vyake vizuri kabisa, yani bila hata wasiwasi. Lakini unaweza kuja kwa mganga tayari wewe umeshatafutwa siku nyingi. Ukazaa mtoto akawa ni tabu kwako, mambo anayoyafanya wewe mwenyewe ukawa unakereka.
Kwamba nimezaa mtoto, nimezaa nini. Lakini nafsi yako inakuwa nakusunda, huyu mtoto nishawahi kwenda kuomba sehemu na nikapewa. Wewe unaenda kuomba kwa mganga mtoto, unapelekwa kwenye kaburi. Unaambiwa haya, kwenye kaburi hili atatoka mtu, utaalabu utakuja ulale naye. Sasa jiulize, yule unalala naye ni nani? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vyenyewe mtakuwa mviangalie sana. Basi vitu kama hivyo viliendelea pale, lakini ile mama nilimpatia ile dawa kaenda, na nilimwelekeza sehemu atakaoenda, na kweli alienda akafanya vile, na kile alichokuwa akitaka alikuja alikipata. Na alikuja sikio kwangu siku alilalamika sana. Kama lakini nimeenda kule bana, yule mtu aliyekuja bana kweli, kama vile mtu ambaye alishakufa marehemu maeneo ya makaburi. Nikamwambia wewe ulikuwa unataka mtoto, ndio huyu umepata. Na maana wale wao wenyewe walikuwa wanapandikiza vitu baadaye vinavyokuja kuwa vina roho ngumu, vinavyokuja kuwasaidia baadaye. Na nahisi vitu kama hivyo hata mimi niliviacha kule, na hivyo viumbe niliviacha vingi sana. Basi tulikaa pale ndani ya wiki. Ndio siku ya kwanza hiyo nikaja kuambiwa nitoke tena wale mabwana kuzimu kwenye ule mji wa giza. Kuna mtu ambaye ninatakiwa nikamchukue mimi niwe naye. Piga hesabu, naenda kumtoa mtu kwenye ulimwengu wa giza nije nikae ni mimi katika ulimwengu wa kawaida hapa kwa watu. Na naambiwa ni mtu mmoja hatari sana, ila alishai kushindwa tu na baadhi ya watu ambao walikuwepo kama mimi, wakisaidiana na watu wao kutoka kuzimu. Unajua kitu kama hicho kilinitamanisha sana nikijue kwa uharaka haraka zaidi na nikipatia majibu. Na ndio maana hata siku ya kwanza nimeingia ule mji wa giza, kesho yake nirudi na vile vikaratasi nikaanza naandika kwamba nijue huku kawika ni saa ngapi na huku kwetu kwa ni saa ngapi. Niliandika masaa ya huku kwetu yote kwamba nimetoka saa ngapi. Mimi niwaambie tu hapo nawagusia na mpate kuelewa, na yale mengine ndio yaacha. Na pili, nilikuwa naomba niletee kujibu na maswali mengine bado yako. Maswali bado yako ni mengi. Naomba nijibu yale ninayoyaweza, na nisiyoyaweza kweli nitakwambia ili kwangu ni gumu na liko nje ya uwezo wangu, siwezi kukupa kiundani zaidi. Itafikia sehemu nitakujibu, na kama litakuwa liko ndani zaidi limezama, kwa kweli siwezi kukujibu ambacho sikijui. Nitakujibu kile ninachokuwa nakijua.